Chukulia hii neno na uzito wake kidogo. Kwa nini niseme hivyo? Ni neno ambayo wengi wana mazoea nayo, na ni neno ambayo unaweza ukatumia vibaya, na wakati unapotumia vibaya huwezi ukaona kwamba unaitumia hii neno vibaya. Ni neno ambayo imezeeleka au ina mazoea zaidi na zaidi. Ni neno moja tu, alafu ni mtu mmoja tu linalotajwa kila wakati. Lakini neno ambayo nataka nikukumbushe ni neno tu hii moja tu. Kabla nitaje, huenda nikuonyeshe ili ujue nini ninachozungumzia. Maana inawezekana utaelewa nini ninachozungumzia, huenda ukishuhudia wewe mwenyewe. Maana hii mzigo inanisukuma ili nizungumuze na wewe. Hii mizigo inanisukuma ili nikujulishe hizi habari. Maana nahuzunika sana na siwezi nikapata raha hata kidogo ninapoona mtu anadharau hii neno. Na unapoidharau hii neno, na hii neno ndio imekuweka hai. Hii neno ndio imesababisha leo unaweza ukaitwa mtu. Hii neno imesababisha watu wanaweza kasonta kwako kupitia hili neno. Maana kuna wengine wale ambao hawakuheshimu hii neno. Kuna wengine ambao hawakunyenyekea juu ya hii neno, lakini leo kwao hakujulikani, leo kwao hakutabiriki. Kwa sababu gani? Walimdharau, waliiona ni kama ni jambo la kawaida. Baada ya mafanikio yao, baada ya utunzaji wao, baada ya kufanikisha ile walichokileta. Ni neno simple tu sana, mpendwa, neno simple. Nataka tu nikuonyeshe uone hii neno. Unauona? Unauona? Hii ni neno ambayo yawezekana umeuzoea, lakini usizoee hii neno. Naomba kuanzia leo na kuanzia sasa hivi, Mungu afanye jambo jipya ndani yako, ukaliheshimu hili neno. Kabla hatujaenda mbali, ningependa kwamba tuombe na tuamini popote pale unaponisikia. Yawezekana unanisikia ukiwa kwenye usafiri wako. Yawezekana unanisikia ukiwa kwako nyumbani, ukiwa kazini kwako. Naomba uamini tu na tuombe, na Mungu atafanya jambo jipya ndani yako. Amini, tuombe. Mungu wetu, Baba wetu mtakatifu wa mbingu na nchi, wanao wa kike na wa kiume Wamevua ukubwa walio nao, wamevua kisomi walio nao, wamevua kiburi chao walio nao, ili wasikilize neno lako. Na hii neno inakuja wakati mbaya, wakati ambao akili ya mwanadamu imefaituka kama gari iliyopata ajali, kama sola iliyoishiwa jua, sasa iwezi ikatoa moto. Naomba ukamchaji huyu anayesikia, naomba ukasomeshana na huyu anayesikia hii neno, ili ajue ni neno gani ambalo liko ndani yake na ni wapi ambao umefika. Baba, kumbuka huyu anayesafiri, kumbuka huyu aliyoko ofisini, kumbuka huyo mjane, kumbuka huyo yatima, kumbuka huyo maskini anayetarajia kuona mema kutoka kwako, anayesema hata kama anapitia magumu hata sahau kukuita kwamba wewe ni mwokozi wake, hata sahau kukuita wewe ni mfalme wake. Baba, haya naomba shuka ukazungumuze nao, maana usiposomeshana nao watasema ulioleta mbele yao sio mtumishi wako kamilifu. Lakini unaposomeshana nao hawatakudharau, bali watainua jina lako. Ni katika jina la Yesu naliomba nikiamini, amina. Moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu. Somo letu lipo kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 17 ambalo linatuonyesha zipi ambazo tumezifanya ama zipi ambazo tumeziziandaa katika ule ufalme mwingine ambayo tunatarajia kuenda ama tunatarajia kufikapo. Tusidanganyane kwamba wewe na mimi hatutafika, maana mimi ni vumbi na wewe pia ni mavumbi. Utarudi pale ulikotoka. Kwa hiyo, hebu fanya uamuzi wako kwanza. Somo langu linakuja kwenye kitabu hicho ambacho nimesoma hapa awali, na ni somo ambalo ni kweli hii andiko inavyotufundisha. Hii andiko inatufundisha mema, mazuri, matarajio tuliyo nayo hapa. Nitaenda kusoma, na kabla nisome nataka nikwambie jambo moja. Ile andiko linanifariji kiasi kwamba nikikumbuka inaniweka sawa na majirani zangu, inaniweka sawa na jamii yangu, inaniweka sawa hata na ukoo ninakotoka. Kwa sababu gani? Maana haya ndipo yatatimia pale pale kwenye Ezekiel pale 16:63 kwamba yataletwa siku ile ya hukumu, yataletwa matendo yangu. Na matendo yangu ni kama yapi? Mama, isikilize. Dada, isikilize. Yawezekana umekata tamaa, lakini umekata tamaa kwa kukosa maarifa. Hiyo ndio kitu ambacho Biblia inatuambia kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hujakosa na hujakata tamaa kwa kupenda, lakini ni kwa sababu kile unachokipitia, na hicho unachokipitia ndio kinasababisha ukate tamaa. Kwa sababu gani? Umeona umebaki upweke, umebaki mwenyewe, umebaki bila mtu, umebaki bila msaidizi. Inasababisha ukae katika hiyo hali.
Hiyo ndio inasababisha ukae katika hiyo hali. Kwa nini? Maana Biblia inatuambia kwamba mtu yeyote au mti yeyote isilozaa tunda mema, hakuna siku hatavuna mema. Miti isiyotoa tunda tamu, hakuna siku hiyo mti itapendwa wala itakuwa kizuri. Kwa mfano, chukue mti wa kawaida ambao common to our life, yani mti wa kawaida katika maisha yetu tunayoishi au tunayopitia. Ni mti ambayo kila mmoja anakula, na sijawahi kuta mtu ambaye anasema kwamba hatumii hiyo tunda. Ni tunda gani? Angalia embe. Embe ni mti ambayo kila mtu anang'ang'ania akipande kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mti inayotoa matunda mazuri. Hili jambo linanihuzunisha sana, inaniweka na maswali kadhaa wa kadhaa, inaniweka kana kwamba siku ya mwisho nitakuwa wapi? Nitakuwa nikiomboleza, nitakuwa nikilia na kusaga meno, nitakuwa nikifurahia na malaika, makerubi, maserafi wanapoabudu, wanaposhangilia, wanapoona, wakiimba nyimbo nzuri, wakiimba nyimbo zenye baraka, nyimbo zenye kufariji, nyimbo za kukuinua kiwango hadi kwenye kiwango. Ninapoona leo maisha ambao mwanadamu wa kawaida anapitia au maisha ambao mwanadamu anahitaji apitie ni maisha ya muda. Ukiangalia the book of the Daniel 2 verse 20, 21 said that everything with its season. There are someone they are being raised and some are being fall. Kuna wafalme wanaoinuliwa na wengine wanashushwa. Kwa sababu gani? Mungu ana uwezo wa kushusha kwa sababu ya kiburi ulionayo, kwa sababu ya fedha ulionayo, kwa sababu majivuno na majigambo juu ya watoto ulionao, lakini yote yanaisha. Ni kipi ambacho umekitoa kizuri? Twende moja kwa moja kwenye andiko. Najua jinsi inavyonifariji, nawe pia itakufariji. Hebu chukua andiko lako, ama kama uko ofisini, andika ili andiko ili uende ukajisomee. Halafu ujiulize hapo ulipo kwenye ofisi yako, nini unachokifanya? Kwenye safari, inawezekana unaendesha gari, nini umekifanya na hiyo udereva wako? Maana hata msukuma mtoroli anaelewa kwamba nikichukua mzigo nisipofikisha inapotakiwa nitajikuta kwenye mauti. Je, wewe ulipopata gari ndio imekuwa njia mojawapo ya kutukana watu? Ndio imekuwa njia mojawapo ya kurusha watu maji? Ndio imekuwa njia ya kustaki wenzako, ya kuwanyima watu huru, wawezi wakakanyaga mahali unakopita? Sikiliza andiko linavyosema, nikisoma Mathayo 7 mstari wake wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. We ni mti gani na unazaa nini? We ni mti gani na unazaa nini? Ikiendelea kusonga ikisema, mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Usitudanganye, usitudanganye kabisa kwamba ukiwa pale nje unacheka, wewe ni msamaria wema, unasaidia wale viwete, unasaidia wale vipofu, unasaidia wasiojiweza, lakini kwenye jirani unakokaa, jamii yako umewatenga, hata wafai. Kumbuka, unachokipanda ndicho utakachokivuna. Biblia inatuambia kwamba tunachokitoa hicho ni hazina yetu tunayotunza, ili kiwepo mimi na wewe, Mkristo mmoja mwenye fahamu anapoomba anasema, Mungu, fungua fahamu yangu, vunja masomo yangu, bali ni kukuabudu. Kama una sikio la kusikia, unashika sikio lako ukimwambia Mungu, haya masikio yasiyosikia kuanzia leo na yatabiria na yatamkia, yaanze kusikia kuanzia leo, yanasikia. Yesu alifia kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Hakufia kwa ajili ya mama, hakufia kwa ajili ya mbaba, wala kwa ajili ya mtoto, wala kwa ajili ya mzee. Alitufia sisi wote. Ni somo pana, tutaendeleza hii somo na tutaenda kwenye nyanja za kwamba matunda ni nini na utazalisheje matunda. Hiyo taikiangaza. Endelea kufuatilia hii channel, endelea kufuatilia huyu mtumishi, endelea kufuatilia huyu mwinjilisti. Ingia na uendelee kusikiliza kuwa makini. Hili somo nilipana, tutaiendeleza na utaijua. Tumelianzisha, yani ni tuasira yake, ni kichwa chake, kwamba uwa mema uzalisha nini na mabaya uzalisha nini. Tuasira yake itakuja ituweke pamoja. Nataka nikwambie we rafiki yangu, we dadangu, kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, na kuomba sapota yako kupitia njia ya kusubscribe na kushare, ili unapopata jambo moja ama unapopata neno tu moja, sitaki upate maneno, maana maneno hayatakusaidia. Pata neno na itakusaidia, itakuinua kiwango hadi kwenye kiwango kingine. Hautabaki jinsi ulivyo. Share kwa marafiki zako, waambie wa subscribe na wao waendelee kushare.
Hakuna njia yoyote ambayo una uwezo wa kunisapoti isipokuwa ni kusubscribe na kushare na kujumuika na mimi kila wakati ninapoweka haya mafundisho. Haya mafundisho ni mapana, hatutalihubiri bali tutalifundisha, tutalisomeshana. Una uwezo wa kuniandikia ujumbe wako pale kwenye comment pale, nitasoma. Kama ni swali nitajibu, kama ni kutia moyo nitashukuru. Mahali ambapo haujaelewa vizuri, natarajia kwamba nipate kutoka kwako. Ili somo inanihuzunisha sana katika maisha yangu, inanigusa sana katika maisha yangu, inanigusa sana. Zaidi ya yote, Mungu akutende mema, Mungu akuinue, akubariki unaposhare hii video, akubariki unaposikiliza hii mafundisho,